Kwenye mapumziko mafupi tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kuanika nguo za ndani hadharani ni sawa?
Sasa
Ini saa itwa ya ndani unaweka tena nje. Sasa hiyo ni sawa sawa hiyo? Eti dada.
hiyo ni zipi zako unazianika nje.
Mimi naanika nje. Naanika nje kabisa.
Eh? Kaka kasa, kwa nini umefanya hivyo?
Nakupa nasikia
Kwa nini umefanya hivyo kaka? Eh? Kwa nini?
Kwa nini? Mimi kwa kweli hapo sina la kusema, kama kila mtu kwa kweli na mtazamo wake. Kama yeye kaamua kuanika nje da.
Mimi binafsi yangu siwezi kuanika nje.
Kwa nini huwezi kuanika nje?
Na ananikaga wapi?
Naanika ndani kwa kutokana na jinsi tulivyofundishwa wenyewe tangia tukiwa wadogo.
Aha, mama alikufundisha. Eh?
Alitufundisha
Alikufundisha nini? Hebu tuambie. Maana dada akasema kwa sababu ya bakteria.
nguo za ndani yani ni siri. Sasa kama ingekuwa sio siri tungevaa hadharani.
Sasa
Lakini kwa vile ni siri inatakiwa uistiri vile vile kama na yenyewe inavyokusitiri. Lakini ukiamua kuanika anika hadharani, huwezi ukamjua mbaya wako, pengine anaweza akazichukua kaenda kuzifanyia vitu vibaya.
nilivyokuwa naishi nje na Dar es Salaam, yani huko mikoani, sikuona kwamba chupi zinaanikwa nje. Ila nilivyokuja Dar es Salaam nilikuta watu nguo za ndani zinaanikwa nje na nikaona kama ni swala la kawaida.
Nguo za ndani kwa ujumla. Ndio.
Lakini kwa hali halisia ni kwamba sio swala la kawaida kwa mazingira mawili. Mazingira ya kwanza ni kimaadili ya mtu mwenyewe. Lakini mazingira ya pili yanakuja kwenye kisayansi. Kisayansi ina maana katika ile biolojia kama dada anavyosema kwamba anaweza anaogopa bakteria. Ila ile nguo ya ndani ikianikwa ikakauka, hata kama ni kwenye mwanga, ikiwa ndani ikakauka, kuna yeye mwenyewe mwili wake ulivyo tayari uko protected. Yani kuna bakteria ambao wako kwenye mwili wake ambao wakikutana na bakteria wa nje wanapambana nao na kuweza kumfanya akawa salama. Kwa hiyo anaweza akaandika ndani pia na asipate madhara kwamba bakteria wakamuathiri kwa upande wa dada. Lakini kwa upande ule wa maadili kama maadili kisayansi tena hapo, kama unakuta nguo ya dada imeanikwa pale nje, akili ya mwanadamu especially kijana wa kiume au mwanaume inaanza kuleta taswira fulani, yani anavuta ile stimulation, anaweza akatathmini hiyo nguo tena, akimuona ndio dada sasa huyu anaianika kabisa, then anavuta picha, anasema sasa hiyo ndio nguo yake ya ndani, anapokuwa ameivaa ikoje? Kwa hiyo anavuta ile taswira, kwa hiyo inamuathiri kisaikolojia. Kwa mimi sikubaliani sana na hilo swala la kuanika nguo nje.
Lakini wengi tunaweka nguo nje, yaani ni wachache sana ambao nguo za ndani wanaweka ndani.
Kiukweli bwana, nisifiche hata mimi mwenyewe nguo zangu za ndani naanikia nje, kiukweli sianikii ndani, kutokana na kama hivyo walivyosema dada hapa kwamba kutokana na bakteria nini, kwa sababu bwana napoanikia ndani kwanza, yani nahisi kama zitakuwa hazikauki vizuri, ndio maana naanika nje imadi najua ikipigwa na jua sana, najua itakuwa ipo nani imara na narudisha ndani, lakini nikifua nianike ndani hapana.
Ngumu sana.
Sasa unafikiri ni kwa nini kule kijijini kule wakawa wanaanika ndani badala ya nje, na wakati kule hakuna joto kama Sadalama? Kwa nini?
Wana imani za kishirikina.
Eh?
Wana imani za kishirikina.
Pale wanashirikiana.
Wana imani za kishirikina.
Ah, yo, haijakuelewa ni washirikiana.
Yeah, wengine wanachukulia labda ukianika nguo yako ya ndani, nguo zako za ndani ukianika nje, labda kuna mtu mbaya wako anaweza akaja akaichukua akakufanyia vitu ambavyo ni tofauti. Lakini kwa Dar es Salaam mimi naona tu tuko free. Kwa mimi binafsi, yani naona niko free kabisa, naanika inakauka vizuri, nachukua nahifadhi.
Tuanike nje.
Lakini ukianika ndani na inaweza ikachukua 2 days haijakauka. Ukishika bado ina ubichi.
Na unaitemegea.
Sasa no, sio kama huwezi ukategemea nguo moja.
Ndio.
Sio kama unaitegemea.
Mama umemchekesha.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ila tu ndo hivyo.
Sasa
Unaweza kaka siku mbili haijakauka.
Bwana, hawa wanaosema wanaanika nje, huu ni mmomonyoko wa maadili, kwa sababu awali tulikuwa tunaona kabisa shule kwenyewe tunatafuta mpaka kioo kile unaweka ndio ujue nguo alovaa ya ndani, yaani unashangilia kweli kweli. Lakini sasa hivi tunaangalia na wanapotoshwa sana na watu wa nje, kwa sababu watu wa nje sasa hivi wamefikia mpaka wanachora tu mwili wake, kavaa anachora kama kavaa suruali na anatembea. Tumeona sana China, wapi watu wanaona hivyo. Sasa Watanzania ndio tunapotea hivyo, alafu nasema tuko free, ila ni mmomonyoko wa maadili. Hakuna taratibu kama hiyo kwa mtoto wa kike.
Eti dada anasema ni mmomonyoko wa maadili wewe kuanika nguo nje.
Inategemea sasa na mtaa wenyewe unaokaa. Kama unakaa uswahilini huwezi ukaanika nguo za ndani nje.
majibu wa Sadalama msikiao inapendezenesha sana hiyo.
Kuna we kati. Tabala. Weka basi pale. Mbona nafanya kama jogoo? Weka hapa juu. Ujo, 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 ujo. Sio mimi. Tuendelee na mada yetu.
Kwanza zamani dada zetu walikuwa wanaiweka ile nguo ya ndani kabisa, ilikuwa inasitiriwa sio zaidi ya mara tatu.
Nilikuwa
Yaani unakuta kuna nguo ya ndani, kuna nyingine, kuna nyingine, afu ndio inakuja sketi aidha gauni. Lakini sasa hivi haya ndani ya ndani inaeleweka, inakuwa ndani kabisa.
sote za ndani.
Lakini sasa hivi wameacha kabisa zile zile mbili zile wanatoa. Anaona yani akivaa ile moja na nguo nyingine ikakava mwili wake, anaona unaonekana safi. Lakini wanapotea in short.
Kwa hiyo utandawazi nao unachangia watu kuwa hivyo. Anaona mimi nikianika nguo nje kwani itakuwa vipi?
Kuanika nguo
Anaona mbona wenzangu wanaanika. Kwa hiyo ni utandawazi nao unachangia watu kuona kitu cha kawaida tu.
Bwana, hawa watu labda tu ipitishwe sheria kwamba akionekana na nguo inaonekana nje, inaulizwa ni ya nani, anachapwa viboko, kesho anajifunza. Basi sheria ipitishwe.
Hiyo hiyo kali.
kule kule kule.
Kwenye ukuta kule.
Mimi binafsi nitaendelea kuandika ndani kutokana na vile nilivyolelewa na nilivyokuwa. Kwa sababu nikichukua tofauti wa kijana ambaye kama mimi nilivyolelewa na nikimchukua kijana labda ana miaka 17 kwa sasa hivi, yani amekulia maisha ya Dar es Salaam sasa hivi, kuanika boxer nje haoni shida kabisa. Anaanika tu na hana shida, hata chupi anaanika. Lakini mimi siwezi. Na hakuna kinachonizuia siwezi, na kutokana na maadili yangu tu mwenyewe najifeel siko comfortable kuiweka pale. Lakini kwa swala la kusema sheria, hatuwezi tukaweka sheria kwa sababu imeshashindikana. Tumetoka kwenye hali ya kuvaa mavazi tu yale ya kawaida ambayo yanaficha zile pati ambazo hazitakiwi kuonekana. Imeshindikana hiyo sheria, na hauwezi kupitisha sheria kumwambia mtu usianike chupi kwa sababu anaanika kwake na ni nje au ndani, ni maamuzi yake mwenyewe.
Lakini siku hizi mambo ya utandawazi ndio yamefanya mambo yote haya. Siku zamani hata mpaka dukani ulikuwa huwezi ukaikuta chupi inauzwa imetandikwa namna hii dukani.
Inauzwa kama bangi.
Lakini siku hizi unazikuta zimeanikwa tu barabarani zinawekwa na nini. Zamani ulikuwa unafika dukani unamwambia mwenye duka, bwana mimi nitakuja kununua nini nguo za ndani. Kwa hiyo anaenda na kupekulia na kutolea na unachagua kasirisiri unaziweka kwenye mfuko namna hii.
Hutaki watu wajue kama unatumia hii.
Hata watu wajue kama umeenda kununua kitu fulani. Lakini ni mambo ya utandawazi. Kwa hiyo mimi naona nguo inatakiwa ifuliwe na ianikwe nje kwenye jua ipate mwanga nani hiyo.
Lakini mimi toka nimeanza kuanika ndani sijaona madhara. Labda nimuulize mama yeye kaona madhara gani, kwa sababu yeye ndo tulikuwa katika mada moja. Mimi sijaona madhara yote. Na wewe mtangazaji unaona sema kwamba wewe unaanika ndani. Kwamba na wewe madhara gani ambayo umeyaona? Labda tushauriane ambao tunaanika. Mimi mwenyewe sijaona madhara ya kuanika ndani.
Hatujaona madhara. Wewe Masai, wewe unaanikaga wapi?
Kwa sababu mimi sijawahi kuanika na sijawahi kufua na sijawahi kununua hiyo, na sijui kama
Utaumwa magonjwa. Unajua na hili vumbi na nini nini, shauri yako.
upepo inapita ni umwe wapi?
Mbu, shauri yako.
Upepo inapita hapa, inapita kila pahala, najifana sina nafasi.
Mbu, mbu. Shauri yako. Shauri yako, mimi
Labda
Angalia ule.
nimeshakwambia.
mtangazaji wewe tuweke wazi, labda madhara.
Mimi nimeshakwambia shauri yako.
Bado na mimi unanisauli nichukue hiyo.
Anika ndani.
Kuna siku lijabuli kuvaa hiyo, kila saa nikisimama natoa manati. Nikasema hii hapana, tupa kule, nikatupa kule.
Basi wape fursa watu kutoa hoja zao, wafanyeje?
Kwa wale ndugu zetu wale naona wanachekelea kule mbali. Twenye hoja yenu hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook unadondosa tu toho.
Yeah.
Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, naona unasikiliza sana kwa makini. Utaona tu hapo ramani yetu tunaweka kwamba kesho asubuhi tutakuwa wapi, na wewe uje upande gari yetu utoe hoja yako.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi ni wakati ule wa Buzz Pop. Twendeni kwenye Buzz Pop.
Uhali gani Mtanzania? Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, Watanzania tunajali ubora na uhalali wa dawa za asili? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kwa Tanzania kwa kweli kujali kwa ubora wake hatujui kwa sababu hatuna elimu hiyo kitu.
Tatizo zinakuwa hazijathibitishwa, lakini kuna dawa ambazo ni nzuri kuliko madawa ya hospitalini.
Watanzania wengi hatujali kwa sababu hatuna elimu ya kutosha, na pia wale wauzaji wenyewe wapo wengine wanaouza miti ambayo si sahihi.
Kwa hiyo cha kufanya hapo, serikali labda wajiandae waweze kuwapitia wale watu, waangalie uandaaji wao ukoje, na miti ile yenye sumu waondoe, lakini sio kuwatimua watu wa dawa za asili.
Ehe, baada hiyo Buzz Pop kitu gani sasa hivi?
Nakumbuka kwa wale watu ambao mnabonyeza bonyeza simu ama unabonyeza bonyeza kompyuta, ingawa tazama kipindi yetu kupitia ile mtandao YouTube, unabonyeza unaandika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Nini basi, toa hoja.